What's up Tanzania, what's up USA, what's up dunia nzima. Ni Mwanamboka _255 kwenye mic, okay. Na siku ya leo bwana, kuna jambo ambalo limehappen Makere, so mi nafanya kukusogezea tu viclip ambavyo viliwachukua bimdadas watatu, I mean kuwa The Star Girls. The Star Girls na wasanii watatu wa kike, okay, lakini kitu ambacho kinawashangaza wana wengi sana ni ile bimdada ambaye ni Shani Bebe Star, yes, shemeji yetu huyo, alafu upande wa pili ni dada yetu mwanangu wa Fahida ambaye ni 911 amefanikiwa kuniheshimisha bwana, baada ya kufanya exclusive interview na bimdada ambaye ni Dogo Zuu akimgonganisha na CEO wa Grand Music ambaye ni Nyagoman. Unajua kitaa kulikuwa na story nyingi sana ambazo zinaendelea kugonga headlines, I mean kuwa zilisumbua sana vichwa vya watu wana au walimwengu wakiamini kuwa wawili hawa wanatoka kimapenzi bwana. Kama ilivyo kawaida yake, CEO wa Grand Music alimchukua Shani kutoka wapi vile? Kutoka kwenye record label ya Tigers Music na akafanikisha kumfanya kuwa mke wake halali. Vile vile wana wanadai kuwa hata Zuu ambaye anapatikana kwenye The Star Girls anaweza akabadilishwa hivyo hivyo na kuwa mke wa nne, tukiachana na bimdada ambaye ni Adija namba 3 wa Nyago huyu. Inasemekana kuwa in back days wawili hawa walionekana mkoani Kigoma. Sasa watu washindwa kuelewa walienda kufanya kazi au walienda kurelax tu kuenjoy mapenzi yao. So labda tusiingie sana huko kupata full story, hakikisha umewatch full exclusive interview ambaye 911 Mshambenga amefanikiwa kufanya na wana hao wawili, okay. Lakini hapa mimi nakusogezea video clip ambazo zinaonesha full shooting ambayo ilifanyika Makere na jinsi vijana walikusanya kijiji chao bwana. Yes, labda nisiwe mwingi wa kuongea, make sure umesubscribe, like, comment na kushare, bila kusahau kudrop comment yako hapo down, maana kupitia comment tunajua kipi tufanye, kipi tusifanye. 2023 na mambo kibao, so naamini mwaka huu hapa ni mwaka wa mafanikio kwa kila mpambanaji anaendelea kupambana huko kitaa. Mimi nilikuwa wasakatonge wenzangu bwana.
Ishi na watu sawa.
Baya ole bo.
Najua chini.
Mwache kulenga. Haya awa. Bwana yeye. Zoom kati kweli yani.
Tinga. Oya. Unanitinga.
Wanataka kufa huyo. Msikie kijana wako. Msenge kwenda akapigwa. Master, wewe babu ni ngoja mimi nimwoshe.
Babu nini? Ngoja niende.
Master kwenda waende kama njoo tumchangie.
Njoo tumchangie.
Lakini machingia mara Mungu aya mawakaba. Kasao, rusha kamera tuko jamaa. Awe nani?
Hapo ndo utamu. Bawamba kabaina nena.
Baada ya hapo tunaingia zetu site fulani upande wa pili, tunaenda kupata lunch nini, sinaelewa tena. Kabla ya kazi lazima mpate chochote kile, lakini baada ya kazi lazima mpate chochote kile. Isipokuwa before au tulivyoingia job nini hatujafanikiwa kuchukua chochote, basi naelewa tena mwili ndio hivyo. Ulikuwa una nguvu, lakini baada ya kupata chochote kile ndo kama hivyo nimekusogezea video clip. Na muda huu tupo mgawani nini, tunaendelea kupata msosi kama kawaida. Mimi nikusii tu ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV, usichelewe kusubscribe, mara ukisubscribe unakuwa umefanya unyama, na sio unyama ni unyamwezi. Na nikikuita mnyamwezi sio kwamba ndo kabila lako, hamna, mpaka Wazalamu ni wanyamwezi hivyo hivyo.